Biblia yake afungue kitabu cha Isaya 45 fungu la kwanza mpaka la tatu. Isaya 45 fungu la kwanza mpaka la tatu nitasoma. Anasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua malango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina ya gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Aliyesema haya ni nani? Ni Bwana ambaye ni Mungu wa Israeli. Anatupa ahadi, ametuahidi leo ya kwamba ataenda mbele yetu. Wewe ambaye unajijua kwa jina lako, jua ya kwamba Mungu analijua hilo jina lako na anajua hiyo haja yako ulionayo. Haijalishi ni ngumu kiasi gani, lakini kwa ahadi hii tuamini ya kwamba ataenda mbele yetu, atakatakata lile pingu, atavunja ule mlango uliofungwa ambao unaona mambo hayaendi katika biashara, katika kazi, katika ndoa, katika afya, katika jambo lolote lile. Anasema anaenda kutupatia hazina ya gizani iliyofichwa mahali pasiri, lakini mwisho wa yote anasema anatufanyia yote hivyo ili tupate kujua ya kwamba yeye ni Bwana. Sasa sijui hazina yako ambayo iliyofichwa unayoitamani ni hazina gani katika leo ambalo umemletea Bwana. Basi lile jambo ambalo unatamani leo, jua Mungu anaenda kulifanya, anaenda kuvunja hivyo vipande. Kwa ile imani iliyokuleta hapa, amini unaenda kumuona Bwana. Kwa namna hiyo nitamwalika mchungaji pamoja na Adamu, alafu wale walio mbali nitaomba msogee ili tupate kuomba. Karibuni mlio mbali, mnaweza kusogea kidogo.
Wapenzi katika Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyokubaliana kwamba leo ni siku maalum ya kuombea wafanyakazi pamoja na wafanya biashara, na ninaamini mbingu zitafunguka kwa ajili yetu leo, na Mungu atatupatia yale ambayo alitamani tuyapate kwa mwaka huu. Bado hatujavuka mpaka, na Mungu yuko pamoja nasi. Teddy amesoma fungu la nguvu sana. Yupo Mungu mbinguni anayeweza kufungua milango mizito na migumu iliyofungwa. Yupo Mungu mbinguni anayeweza kuvunja vunja yote ambayo yamegeuka na kuwa vikwazo kwako. Na mimi sijui huko kazini kwako unapitia nini, wala kwenye biashara yako nini kinaendelea, lakini ahadi imeandikwa. Na kuongezea ahadi nyingine kutoka katika Mithali sura ya 10 na fungu la 22. Mithali sura ya 10 na fungu la 22. Baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Baraka ya Bwana hutajirisha. Nimesema baraka ya Bwana hutajirisha na haichanganywi na huzuni pamoja nayo. Leo tutamwomba Mungu Kwa moyo wa dhati ataondoka hapa amepokea baraka yake kutoka kwa Bwana. Mkaribishe Ezekiel atuongoze kwa maombi hiyo. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili, na atakapokuwa akituongoza kwa wimbo huu, kama wewe ni mfanya biashara, kama wewe ni mwajiriwa, leo ni siku yako, utapiga hatua uje hapa mbele na tutaomba pamoja nawe. Unajua wewe ni mfanya biashara, biashara yoyote ile, lakini ni biashara. Wewe ni mwajiriwa, hata kama umeajiriwa kwa temporal contract, lakini umeajiriwa. Njoo hapa mbele. Tunatamani Bwana afungue malango yaliyofungwa katika maisha yako ya uchumi. Tunatamani avunjevunje nguvu zinazokushika katika njia ya mafanikio yako. Na tunatamani leo uondoke hapa na baraka yake ambayo inaleta utajiri, lakini haichanganyi na huzuni ndani yake.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Je, kuna neno? Je, kuna neno? Kuna neno? Kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Kuna neno? Je,
Sisi hapa mbele tutapiga magoti, na kama hapo ulipo mazingira yanakuruhusu kupiga magoti, waweza kuungana nasi tunapoenda kwenye maombi jioni ya leo.
Je, kuna neno gumu lolote Yesu usiloliweza?
Baba yetu na Mungu wetu mwema unayeishi juu mbinguni, siku ya leo ni siku ambayo wewe uliijua hata kabla haijafika. Yehova, tumekuja mbele yako na tumepiga magoti mbele zako kwa sababu wewe ni Mungu na sisi tu viumbe. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa wewe. Hakuna yeyote anayestahili sifa, hakuna yeyote anayestahili ibada, hakuna yeyote anayestahili kuabudiwa isipokuwa wewe peke yako. Kristo, tumetoka mbali na wengine wametoka karibu. Tumekutanika kwa pamoja ili tuweze kusema nawe. Baba, tazama katika kutaniko hili wako wafanya biashara, wako wengine wamekuja mbele wakiwawakilisha wafanyabiashara, wengine ni waume zao, wengine ni wake zao, wengine ni wazazi, wengine ni watoto. Kwa pamoja iko element ya ufanyabiashara katika kundi hili. Mfalme wa amani, ni wewe uliyetuagiza twende tukafanye kazi. Katika amri ya 4 umesema siku 6 tufanye kazi, na Baba, Kila biashara iliyowakilishwa hapa, Yesu naileta mikononi mwako. Mwaka unaisha, yalikuwepo malengo Bwana, pengine mpaka sasa malengo hayajatimia. Katika neno lako umesema utaturejeshea, umesema utatufanikisha. Yesu, katika muda mchache uliobaki, tenda maajabu. Tumekukimbilia wewe na hatuna mwingine wa kumkimbilia. Yesu, bariki biashara zetu. Kila mfanyabiashara aliyeko hapa, wewe unaijua biashara yake, wewe unajua mahali ambapo anataka kufika. Yesu, kamtendee mema. Yesu, kambariki. Bwana, nakuomba nenda kaongeze mitaji ya kila mfanyabiashara aliyeko hapa. Kuna vikwazo vya aina mbalimbali. Yesu, jioni ya leo bomoa bomoa. Yesu, jioni ya leo vunja kila ngome, tukauone ukuu na utakatifu wako katika biashara zetu. Kila mahali ambapo tulikwama, Yesu katufanikishe. Kila milango ambayo ilifungwa, Bwana kaifungue. Tunafahamu wale ambao tunapambana nao katika biashara, wengine huwa wanachimbia vitu kwenye milango ya maduka yao. Yesu, wewe ndiye tuliyekuchagua. Hatutachimbia chochote, tutachimbia jina lako, mfalme wa amani. Jioni ya leo katika maombi haya, Bwana nakuomba, nenda kaweke muhuri kwenye kila biashara iliyowakilishwa hapa. Yesu katende, Bwana kalete wateja. Biashara ni faida, faida inakuja kupitia wateja. Bwana katupatie mvuto, watu wanapokuja kununua wakanunue kwenye biashara zetu, kwa sababu sisi ni watoto wako. Na Yesu tupatie ubora, bidhaa tunazouza, huduma tunazouza zikawe zenye viwango vya hali ya juu. Bwana, tunajua wengine ni wafanyabiashara tu. Bwana nakuomba katuinue, nenda ukatukuze hata tukafikie kiwango cha kuitwa wawekezaji. Katika jina lako hakuna linaloshindikana. Tuseme nini Bwana? Asante kwa sababu umesikia na asante kwa sababu utatenda. Ziko biashara hapa zina madeni katika mabenki na katika maeneo mbalimbali, hata hawaoni watalipa namna gani. Yesu, jioni ya leo katutengenezee njia, katutengenezee njia Bwana, tukalipe hayo madeni na biashara zetu zinawiri. Asante kwa sababu umesikia na asante kwa sababu utatenda. Mtumishi wako anapoendelea kuomba, unganisha maombi yetu sote na ukatujibu na kututendea sawasawa na ukuu, rehema na fadhili zako. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo, amen.
Baba, ni wewe ndiye uliyetuagiza tufanye kazi hata utakaporudi. Na hapa ndani wamepiga magoti wanawake kwa wanaume ambao ni waajiriwa. Leo tumeitenga siku hii maalum kuwainua katika kiti chako cha rehema. Kwanza tunakushukuru kwa milango ya ajira ambayo umewafungulia. Si wote walio na qualification walizo nazo wamepata kazi, lakini wao umewabariki, nasi tunasema jina lako litukuzwe. Sasa ninaomba kama ulivyowabariki kupata ajira, katika ajira pia nao ukaongeze baraka. Kwanza wapatie karama ya mvuto, wapendwe na kukubalika, wapendwe na viongozi wao kazini, wapendwe na wafanyakazi pamoja nao, na wale ambao ni viongozi wapendwe na zile timu wanazoziongoza. Lakini pia ninakuomba Mungu uwakuze katika ajira zao. Kama promotion zinatoka huko, majina yao yasiachwe kutajwa. Wainue katika vilele vya juu vya mafanikio, ili jina lako litukuzwe kupitia wao. Na kwa kadri utakavyozidi kuwainua na kuwaimarisha katika ajira, ninaomba Mungu wangu uendelee kuwanyenyekeza na wakumbuke kwamba mibaraka yote inatoka kwako. Mungu Wangu na Bwana wangu, ninakuomba kutoka katika kundi hili wapatikane ma CEO mwakani, kutoka katika kundi hili wapatikane madirekta kutoka hapa, mameneja wakubwa wapatikane kutoka hapa, wapatie majina mazuri na safi kwenye masoko ya taaluma zao. Watendee Bwana wangu, watendee watoto wako, watendee sio kwa ajili yao tu, watendee kwa utukufu wa jina lako. Lakini hatuwezi kuacha kuwaombea wale ambao pia wanatamani kupata ajira. Wapo ambao wamepeleka CV zao mahali mahali na hawajaitwa. Sasa kabla mwaka huu haujaisha, ninaomba simu ya mtu ikaite. Bwana, tenda muujiza. Adam amewaombea wafanyabiashara, ninaomba uongeze kozi zao, ongeza biashara zao, ongeza territory zao, ongeza mitaji yao, ongeza mawazo yao, wapatie kusimama imara. Dunia yote inalalamika hali ya uchumi ni ngumu, wewe ni Mungu usiye na misimu. Tena fanya sasa ili watu wajue ya kwamba baraka zetu zinatoka kwako. Usituache wala usitupungukie. Lakini itatunufaisha nini kufanikiwa katika biashara na ajira na tuukose uzima wa milele? Wakati utakavyotenda, ruhusu hizo baraka ziwe sehemu ya kutusogeza karibu na wewe na kukutegemea zaidi. Wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi. Leo tumelitaja jina lako juu ya biashara zetu, tumelitaja jina lako juu ya kazi zetu. Na itoshe jioni ya leo. Tunanyanyuka kutoka katika magoti, mioyo yetu ikiwa imechangamka, maana mbingu zimefunguka kwa ajili yetu. Ruhusu mvua ya baraka inyeshe juu yetu. Ndivyo tuombavyo, ni katika jina kuu kuliko majina yote, jina takatifu kuliko yote, jina lenye mamlaka kuliko mamlaka zote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kila anayeamini na aseme amen, na amina kubwa zaidi. Amen.
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza?
Wapendwa, Bwana asifiwe. Tupungiane mikono, Bwana asifiwe. Tupunge tena, Bwana asifiwe. Ni furaha tunapokuwa katika nyumba ya Bwana jioni ya leo. Niwapongeze kwa kuja. Tumefanya uchaguzi bora. Wiki ijayo tarehe 22 mwezi wa 12 itakuwa ni siku ya maombi maalum kwa ajili ya wanafunzi pamoja na watoto wote. Kama wewe ni, of course, kuna mtoto nyumbani hajaenda likizo, tafadhali njoo naye kanisani siku ya Jumatano wiki ijayo, na kama yuko mbali basi njoo umwakilishe mtoto wako katika ibada ya wiki ijayo. Najua kuna mambo mengi ambayo tungetamani yatokee kwa watoto wetu ambao wanasoma tangu chekechea mpaka vyuo vikuu. Kama wewe ni baba, wewe ni mama na una mtoto aina hiyo nyumbani, ama kuna mtoto ambaye unahusiana naye na unatamani kumleta mbele za Bwana, wiki ijayo ni maalum sana kwa ajili ya watu hao. Katika kuombea makundi haya, hatuachi kuombea watu wengine. Baada ya presentation ya jioni ya leo, patakuwa na maombi kwa ajili ya kila mmoja. Ni vile tu kunakuwa na focus group ya siku, haimaanishi hatuombei watu wengine. Tunaomba kwa ajili ya kila mtu, lakini angalau kunakuwa na focus group ya siku husika. Kwa hiyo kama ambavyo leo naamini Mungu amesikia kwa ajili ya wafanyakazi na wafanya biashara, wiki ijayo ni maalum kwa ajili ya watoto pamoja na wanafunzi. Haitoshi tu kuongeza tuition nyingi, haitoshi kupanga kumhamisha shule kwamba ile shule hawafundishi vizuri. It's all well kumhamisha, lakini kama hatutampeleka mbele za Bwana, jitihada zetu zote zitakuwa ni bure na hazitakuwa na mafanikio yoyote. Tarehe 25 mpaka tarehe 1 tutakuwa na juma la maombi. Niwaalike tuendelee kujiandaa. Pastor Njuguna is very excited. Haleluya, watu wa Mungu.
He is very excited, anakuja Magomeni. Haleluya wapendwa. Kwa hiyo tujiandae tarehe 25 mpaka tarehe 1 kuweza kushiriki katika juma hilo la maombi. Waimbaji, asanteni sana kwa kuhudumu tena jioni ya leo. Mungu awabariki sana. Tulikuwa tuwe na Epiaka, hatujamuona, amekuwa na udhuru pamoja na Dr. Ombi, lakini basi wiki ijayo kwa neema za Bwana tutakuwa pamoja na watu hao. Muda umesonga, tutakuwa na presentation fupi, sitamaliza, nitaikatia tu mahali ili tusikae sana hapa na kuchelewa kwenda majumbani. Labda tunapoenda kwenye neno la Mungu jioni ya leo, nikualike fumba macho tuweze kuomba. Mungu wetu na Baba yetu mwema, jioni ya leo tena tunatamani kusikia sauti yako ikisema pamoja nasi. Katika wakati huu mfupi Bwana, na kuomba zungumza na kutaniko hili. Watoto wako wamekuja kuisikia sauti yako. Mimi tu ni mwanadamu mdhaifu ambaye sina chochote cha kuwapa watu wako hawa. Wewe Mungu unacho, na kuomba Bwana wapatie kile ambacho ni stahili, ile ambayo imewafanya waje hapa jioni ya leo. Ubinadamu wangu Bwana kauzingire na uungu wako, na sauti yako ikasikike ikituchoma mioyo na kutusogeza jirani zaidi na msalaba wako wa Kalvari. Kaa pamoja nasi Bwana, ndivyo tunavyoomba kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Wapendwa, jioni ya leo tutakuwa tukiangalia somo ambalo nimelipatia kichwa kinachosema Danieli kielelezo chetu. Nimelipatia kichwa kinachosema Danieli kielelezo chetu. Wote tunamfahamu Daniel. Tumesoma habari za Danieli. Danieli pamoja na kumfahamu kwa unabii na masuala makubwa makubwa ya ile sanamu na ile vile ambavyo kuna madini ya aina mbalimbali toka kichwani mpaka kwenye unyayo. Maisha ya Danieli ni maisha ambayo ni maisha kielelezo kwetu sisi wote hapa. Daniel ni mtu ambaye Mungu alimtumia wakati uliopita na anaendelea kumtumia hata leo. Daniel ni mmoja kati ya manabii wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amemtumia Danieli zamani zile na mpaka leo anaendelea kumtumia Daniel. Unabii wa Danieli una uhalisia hata katika dunia yetu leo. Wayahudi na wasomi wa maandiko wanajifunza kitabu cha Danieli kwa shauku ya pekee. Natamani jioni ya leo tukione kitabu cha Danieli katika muono tofauti na ule muono ambao tumekuwa tukiuona siku zote. Mwandishi mmoja Rabbi anaitwa Daniel Nelson Skiman anakitaja kitabu cha Danieli kama daraja la umilele. Mathayo na Marko wanapoandika vitabu vyao wanarejelea baadhi ya mafungu katika kitabu cha Danieli. Danieli alikuwa ni mtu wa pekee. Labda nikupe wasifu mfupi wa Danieli. Wasifu wa kwanza, Daniel alikuwa ni mtu mwenye maadili na Daniel alikuwa ni mtu wa maombi. Jambo la pili, Daniel alikuwa ni mtu mwenye hekima na alikuwa ni mtu mwenye kuona mbali. Jambo la tatu, Daniel alipandishwa vyeo na kupewa mamlaka huko Babeli. Tumeombea wafanyakazi hapa na tumeomba Bwana atuinue hata wakati majina yanatajwa watu wa kuinuliwa katika vyeo. Danieli Bwana alimpandisha. Na unajua Danieli alipanda cheo akiwa katika nchi ya uhamishoni kule Babeli. Naamini kuna mafundisho mengi ambayo tunaweza kujifunza kutoka katika kitabu cha Danieli. Leo tutaangalia fundisho moja. Fundisho hili ni kwamba kustahimili nyakati ngumu. Kila mmoja hapa, ziko nyakati ambazo huwa tunapita shimoni, ziko nyakati ambazo huwa tunalia machozi. Tunaposoma kitabu cha Danieli tunatiwa moyo kustahimili ama kusimama nyakati ngumu. Labda nikuulize swali rafiki, sijui ni lini mara ya mwisho uliwahi kupitia magumu? Sijui ni lini mara ya mwisho uliwahi kupitia magumu, au labda yuko mmoja katikati yetu ambaye wakati huu anapitia magumu, magumu ambayo yanakuliza, magumu ambayo yanakukosesha amani. Wengine tuko hivi tulivyo Kutokana na magumu tuliyowahi kupitia. Magumu ni yapi? Wako watu katikati yetu ambao wamepitia kusingiziwa, kutapeliwa, kunyanyaswa, kuibiwa, kudhalilishwa, kusalitiwa na hata kuvunjwa moyo. Wako watu ambao unapolia machozi hawathamini machozi yako. Tumepitia nyakati ngumu, nyakati zingine ni za maradhi, wakati ambao hakuna tumaini. Kitabu cha Danieli kinatutia moyo kuweza kusonga mbele. Namfahamu mwanamke mmoja ambaye mwaka 1995 alifiwa na mume wake, mume wake aliyekuwa anampenda, mpenzi wake, mwanaume ambaye alikuwa ndio egemeo katika maisha yake. Mume wake alifariki. Baada ya mume wake kufariki, miezi miwili baadaye, halmashauri wakamletea notice ya kwamba nyumba yake imejengwa kwenye hifadhi ya barabara, na akapewa muda wa masaa 72 awe anaivunja ile nyumba, vinginevyo manispaa wangekuja kuvunja nyumba wao wenyewe. Mama akahangaika, akahangaika, akatafuta mahali pa kwenda kujihifadhi yeye pamoja na watoto wake. Maisha yakiendelea mbele, muda sio mrefu akapokea taarifa ya kwamba mtoto wake wa pili amefukuzwa shule alikokuwa anasoma. Alikuwa anasoma boarding. Taarifa zikaja kwamba yule kijana anajihusisha na makundi mabaya, amefukuzwa shule. Mtoto akarudi nyumbani. Uongozi wa shule wanasema wamemtoa ili kupreserve maadili ya watoto wengine. Taarifa mbaya ya tatu. Haukupita muda mrefu pakatokea redundancy kazini. Wafanyakazi walikuwa wanapunguzwa kwa sababu ulipaji ulikuwa hauwezekani tena. Huyu mama anapokea barua ya kwamba amepunguzwa kazini. Ni kisa kimoja baada ya kisa kingine. Mwanamke huyu ni mama yangu mzazi, alipitia magumu haya na nilikuwa niko pamoja naye kipindi hiki chote. Najua kuna watu humu ndani ambao wanapitia vipindi vigumu, janga moja baada ya janga lingine. Katika nyakati kama hizo unastahimili namna gani? Ni dhahiri ya kwamba kila mmoja wetu anayo magumu anayopitia na anatamani ayashinde. Danieli ni kielelezo chetu cha mtu ambaye alipitia nyakati ngumu na vipindi virefu vya machozi, lakini magumu aliyokuwa anapitia hakuruhusu kamwe yamuondoe katika uwepo wa Bwana au yampunguzie imani kwa Bwana wake. Haleluya kanisa! Katika magumu yako, katika machozi yako, katika kusalitiwa kwako, katika huzuni yako, katika kulia kwako, jioni ya leo Bwana anakukumbusha ya kwamba wewe sio wa kwanza. Walikuwepo watu waliopitia magumu kabla yako, na Biblia haijasema kwamba magumu hayatakuja kwetu, isipokuwa Biblia imesema tujapopita katika mabonde ya uvuli wa mauti, Bwana atakuwa pamoja nasi. Danieli alipitia magumu hayo. Sasa nikutajie mambo kadhaa kuhusu Danieli. Kwanza, Daniel alikuwa ni mmoja wa vijana wenye akili na werevu katika Yuda, inaitwa pre-exile ancient Judea. Daniel alikuwa kichwa, kama ingekuwa kwenye lugha ya leo tungesema alikuwa kipanga, alikuwa kijana mdogo mwenye akili katika taifa la Judea. Danieli anatoka kwenye ukoo mmoja na Daudi. Daudi unayemfahamu, Daudi yule mfalme, Daudi aliyebarikiwa, na ni katika channel hiyo hiyo baadaye Masihi alikuja kuzaliwa. Daniel anatokea clan moja na Daudi. Hii ni sifa kubwa. Hii ni sifa kubwa. Danieli anatoka ukoo mmoja na Daudi. Danieli aliishi maisha bora, akipata elimu bora na kuishi maisha ya juu, sio maisha ya kawaida. Unajua kuna watu wanaishi, yako aina matatu ya maisha. Wako wanaoishi maisha ya chini, kuna wanaoishi maisha ya katikati. Wengi wetu hapa tunaishi maisha ya katikati, sio maisha ya juu wala sio maisha ya chini, na kuna wanaoishi maisha ya juu. Daniel katika utoto wake aliishi maisha ya hali ya juu, kwa sababu Danieli alikuwa anatoka kwenye ukoo bora. Mtu ambaye anaishi maisha ya juu Wengi wetu hapa tukienda hotelini, hoteli zile kubwa kubwa, unapoletewa menu, menu ina pande mbili, kuna mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Unaanza kuangalia upande upi? Ukiletewa menu na waiter, umeenda mahali panapoeleweka, sio kula chips yai au ni umeenda mahali panapoeleweka. Menu ikija, unaangalia mkono wa kulia. Kwa sababu gani? Unaangalia bei, unatafuta cha 3,000 kiko wapi, unavuta huku unakuta kumbe ni salad. Unarudi tena unaangalia 2,500 iko wapi, unakuta kumbe ni maji ya Kilimanjaro. Unahangaika huli ambacho unakitaka, unakula ambacho mfuko wako una afford. Kwa hiyo huangalii upande wa kushoto kwenye vyakula, unahangaika kwanza na upande wa kulia kwenye bei. Hiyo ni ishara kwamba wewe na mimi tunaishi maisha ya hapa tu hivi, maisha ya katikati. Danieli kama angeenda hotelini kwa nyakati zake, naamini angeangalia mkono wa kulia, anataka nini? Akikipata anachokitaka, anaenda kuangalia bei. Danieli aliishi maisha ya juu. Daniel alikuwa kijana bora, kijana bright, kijana mwenye future. Alikuwa anaandaliwa. Ghafla Biblia inasema ulimwengu wa Danieli ulibadilika ghafla. Unajua maisha yanaweza kubadilika ndani ya dakika moja. Daniel aliyekuwa na mema, Daniel aliyekuwa na future, Daniel mwerevu, Daniel mwenye akili, Biblia inasema ulimwengu wake ulibadilika ndani ya dakika moja. Mfalme Nebukadneza wa Babeli anavamia Yuda na anatafuta vijana wenye akili. Mfalme Nebukadneza anaingia Yuda, anaiteka Yuda. Nebukadneza anapoingia Yuda hatafuti wafanyabiashara wakubwa, hatafuti wakulima wakubwa. Nebukadneza anatafuta vijana wenye akili, anataka kuwapeleka Babeli. Tulipokuwa vyuoni palikuwa na makampuni makubwa. Tukifika mwaka wa mwisho wanakuja kutafuta vijana wenye akili, wanawaajiri direct. Makampuni kama PwC, mnafahamu ambao mmepita huko, makampuni makubwa kama Deloitte, wanaenda vyuoni mwaka wa tatu, wanaangalia wanafunzi wenye GPA kubwa, wanawatafuta. Ndivyo ambavyo Mfalme Nebukadneza anaingia katika taifa la Yuda, anatafuta vijana wenye akili ili waende utumwani, waende uhamishoni kule katika taifa la Babeli. Soma nami Daniel sura ya kwanza fungu la 3 mpaka fungu la 4. Danieli sura ya kwanza fungu la 3 mpaka fungu la 4, Biblia inasema mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matoashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana. Sikiliza fungu la 4, anasema vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso. Niliposoma hapa nikashangaa, kumbe kuna vijana wazuri wa uso. Sio mimi nimesema, Biblia imesema. Anasema wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, werevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu. Hasemi waliosoma, anasema wenye kufahamu elimu, manake ni wale wenye akili watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Sasa neno limeandikwa vijana Biblia ya Kiswahili. Ukipekua huku na kule kwenye Kiebrania, neno vijana amelitamka kama neno yeladim. Yeladim wanatafsiri kwamba ni watoto. Kwa hiyo inaonesha wakati Danieli na wenzake wanachukuliwa mateka walikuwa bado watoto wadogo. Inaonekana walikuwa ni teenagers, walikuwa na umri wa miaka 10 na kitu. Waliondolewa kutoka katika familia zao, watoto wa miaka 10 na kitu, watoto waliokuwa na bright future, watoto wenye akili, watoto werevu, watoto ambao ukiwatizama unaona raha, unasema namuona kiongozi, unasema namuona waziri mkuu, unasema namuona mtu mwenye maadili katika jamii. Mfalme Nebukadneza akawachukua, wakaondolewa kutoka katika nyumba zao, wakaondolewa kutoka katika taifa lao, wakaondolewa kutoka katika utamaduni wao. The future is ruined.
Maisha yao ya baadaye yakaharibika kabisa. Mambo yamebadilika, kufumba na kufumbua. Danieli na wenzake ghafla wanajikuta wamezungukwa na watu wasiowajua, wameondolewa nyumbani. Walikuwa na marafiki kina Danieli, walikuwa na watu ambao walikuwa wamewazoea. Ghafla wamezungukwa na strangers, ghafla wanaamrishwa kufanya mambo, ghafla wanalala kwa ratiba, wanaamka kwa ratiba. Mambo yamebadilika mara moja. Jioni ya leo najua kuna mmoja hapa ambaye mambo yaliwahi kubadilika kwake mara moja. Ulikuwa unachukuliwa na gari nyumbani, labda ile ajira ilikoma, na ghafla hakuna honi inayopigwa asubuhi kukwambia twende kazini. Wako watu walikuwa na vyeo makazini, ikifika asubuhi sekretari anakuuliza, bosi, utakunywa chai na nini leo? Huenda ghafla mambo yalibadilika. Kuna watu hapa walikuwa wanaishi maisha bora, walikuwa wanaishi maeneo mazuri, lakini kwa sababu fulani fulani mambo yalibadilika. Danieli pia mambo yake yalibadilika. Danieli na wenzake ghafla walipaswa kuanza kujifunza lugha mpya. Vijana hawa ilifika hatua hata majina yao waliopewa na wazazi wao yalibadilishwa na wakapewa majina mapya. Ukatili wa hali ya juu. Wamenyang'anywa vyote, wamenyang'anywa future, wamenyang'anywa elimu, wamenyang'anywa familia, wamenyang'anywa upendo wa wazazi. Lakini sasa wananyang'anywa hata identity zao, wanapewa majina mapya, majina ya wazazi wao yanasahauliwa. Waandishi wengi wanaeleza kuwa inawezekana kabisa kuwa vijana hawa walihasiwa. Mwanaume aliyehasiwa ni mwanaume asiyeweza kupata mtoto. Wanapoenda uhamishoni, kana kwamba mabaya yote walioyafanyia yalikuwa hayatoshi, vijana hawa inawezekana kabisa walihasiwa. Wanaitwa, anasema mkuu wa matowashi. Matowashi ni watu ambao hawana uwezo wa kuwa na watoto. Ni bayana kwamba kila kitu maishani mwao kilibadilika. Kila kitu maishani mwao kilibadilika kwa ubaya na kwa ukatili mkubwa. Angalia vile ambavyo nabii Isaya, nabii alitabiri haya. Biblia inasema neno la Mungu, wapendwa, halipiti bure. Linapokuja, anasema ni kama mvua inaponyesha juu ya nchi, itachepusha mimea na itazaa. Nabii wa Mungu Isaya alitabiri zamani kwamba haya yangetokea. Isaya sura 39 fungu la 5 mpaka la 7, nitasoma kwa haraka. Anasema Isaya 39 fungu la 5 na la 7, anasema ndipo Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana wa majeshi. Tazama, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli. Hapana kitu chochote kitakachosalia, asema Bwana. Na sikiliza fungu la 7. Na baadhi ya wana wako utakaowazaa watakaotoka kwako watachukuliwa mbali, nao watakuwa matoashi katika jumba la mfalme wa Babeli. Mungu ambaye tunaongea habari zake ni Mungu anayeuona mwisho kukingali mwanzo. Unabii huu unatimia, na unabii unapotimia kwa bahati mbaya, unabii unatimia kwa Danieli na wenzake. Biblia imetamka mambo mengi kwamba ikiwa hivi itakuwa hivi. Namwomba Bwana jioni ya leo, unabii mbaya wowote usitimie katika maisha yako. Amen. Mungu atupe rehema sisi na uzao wetu. Hawakuchagua wakajikuta unabii huu unatimia katika maisha yao. Daniel alichukuliwa mateka, mtu aliyekuwa na DNA ya kifalme. Daniel alizaliwa ili atawale, alikuwa akikuzwa kwa matarajio ya baadaye. Hakuwahi kuwaza kwamba kuna siku angechukuliwa mateka katika nchi ya wapagani akiwa mtumwa katika nchi ya ugeni. Sasa sehemu ya mwisho tuangalie kwa leo, Daniel mnyonge, ulimwengu wake ulibadilika. Sikiliza, Danieli alifanywa toashi katika nyua za mfalme wa Babeli. Hakustahili. Shetani ametufanya vitu ambavyo hatukustahili. Hicho ulicho leo, Hukustahili. Jioni ya leo katika maombi haya ni ombi langu, kama neno la Bwana linavyosema, kila pando ambalo alikupandwa na Bwana katika maisha yetu, Bwana na aling'oe kwa mamlaka ya jina lake. Danieli alikuwa mti mkavu. Sikiliza, alikuwa mnyonge, mtu asiye na tumaini la kuwa na familia wala watoto siku moja. Aliondolewa kwenye familia yao, akaishi bila familia. Tungesema haya basi, siku moja Danieli atakuja kuoa, ataanzisha familia yake. Lakini shetani ni katili, wapendwa. Alimtoa kwenye familia, akamfanya akae bila familia, na akatengeneza mazingira ili Danieli kamwe asije kuwa na familia yake peke yake. Alimfanya kuwa towashi. Danieli aliyeonewa, Daniel na wenzie hawakukulia kwenye familia zao, na kamwe wasingeweza kuanzisha familia zao wenyewe maishani mwao. Tatizo kubwa kiasi gani! Maisha ya Danieli na wenzake yaliharibiwa na yaliharibika kweli kweli. Matumaini yao bora ya maisha ya baadaye yalisagwa sagwa. Jaribu kuvaa viatu vya vijana hawa. Je, ungeyakabili magumu haya kwa namna gani? Bila shaka ungekuwa na msongo wa mawazo, hasira na uchungu. Lakini mambo hayakuwa hivyo kwa vijana hawa wapendwa. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Mambo hayakuwa hivyo kwa vijana hawa. Walishinda na wakawa nuru ing'aayo gizani katika jamii ya Wababeli. Kitabu cha Danieli kimejaa visa vingi vya pekee vya imani katika nyakati ngumu ambazo watu hawa walikuwa wanazipitia. Katika giza lako, katika bonde lako, na kutia moyo jioni ya leo, simama na Bwana. Danieli na wenzake walisimama imara. Walifanikiwa kwa sababu gani? Jambo la kwanza, vijana hawa wadogo walikunywa vema katika visima vya maarifa vya baba zao na mama zao. Amen church. Amen church. Vijana hawa wadogo tumesema walichukuliwa wakiwa teenagers, wanakuwa watu wazima wakiwa katika taifa la uhamishoni. Kinachowafanya wasimame, kinachowafanya wawe imara ni malezi na makuzi ambayo wazazi wao waliwapa wakingali bado watoto wadogo. Wazazi tulioko hapa, hatujui ni lini watoto wetu wataondolewa kutoka kwetu. Hatujui. Fursa tulionayo na tuitumie kuwalisha vema watoto wetu. Hatujui ni lini sisi tutaondolewa kutoka kwa watoto wetu. Miaka hiyo waliotupatia Bwana ni fursa na tuitumie. Mambo mazuri yote ambayo Danieli anayaonyesha katika maisha yake, wazazi wake walimjaza katika umri wake mdogo. Baba uliyeko hapa, mama uliyeko hapa, Bwana amekupatia kundi, anataka ulilishe. Hakuna ajuae utakuwa na fursa ya kukaa na watoto wako mpaka lini. Tumia fursa hiyo. Bwana ametupa watoto tuwatunze na tuwajaze kwa maarifa. Hali hii iliwawezesha kuishi kama watu wanaosimama upande wa haki hata walipokuwa katikati ya hofu na ulimwengu ambao umeoza na kugawanyika. Danieli na wenzake wanapitia hali ngumu, lakini kwa sababu ya makuzi bora wanasimama imara na maisha yao yanasonga mbele. Some fungu la mwisho jioni ya leo, kitabu cha Isaya sura ya 56 fungu la 3 mpaka fungu la 5. Tumeona kwamba Daniel ni kama alipoteza vyote, lakini Bwana alisimama na Danieli. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana alisimama na Danieli. Angalia Isaya 56 fungu la 3 mpaka la 5, anasema naye toashi, angeweza kusema naye Danieli na wenzake. Matoashi walikuwa wanadharauliwa, ni watu wasio na future. Isaya anawatia moyo matoashi. Kuna toashi hapa jioni ya leo, sio toashi wa kimwili, ni toashi wa kiroho. Ama una utoashi fulani katika maisha yako, you are unproductive. Biblia inasema naye toashi, jiseme sifa ulio nayo, tamka sifa yako, sifa yako mbaya.
Ambayo unatamani Bwana airekebishe katika maisha yako. Isaya anasema, naye towashi asiseme mimi ni mti mkavu tu, maana mimi, Mungu anasema, maana mimi Mwenyezi Mungu nasema, towashi ashikae sheria zangu za Sabato, anayefanya mambo yanayonipendeza na kulizingatia agano langu, nitampa nafasi maalum na ya sifa katika nyumba yangu na kuta zake, nafasi bora kuliko kuwa na watoto wa kiume na wa kike. Nitampa jina la kukumbukwa daima na ambalo halitafutwa kamwe. Bwana anatutia moyo jioni ya leo katika madhaifu yetu, katika ugumu wetu, anasema anatupatia mahali bora pa kukaa. Sikiliza, Mungu anao uwezo wa kuwabeba wale ambao hawajakamilika. Kama kuna mmoja jioni ya leo ambaye anasema sijakamilika mahali fulani, unajiona ni mnyonge, unajiona hutoshi, Bwana anataka kukubeba na Bwana anaweza kukubeba. Bwana anawabeba waliotishwa, watu walioharibiwa, destroyed people, na kuwawezesha washinde na waishi maisha yanayomtukuza Mungu na wawe watu wa kuwabariki wengine. Mimi kazi yangu ni kukutia moyo. Acha kuangalia chini, acha kuinama. Unaye Bwana ambaye anawabeba hata wadhaifu kama wewe. Usijidharau, usikubali kudharauliwa. Jambo la pili na la mwisho, hakuna yeyote miongoni mwetu ambaye ana mazingira makamilifu maishani mwake, lakini tunaweza kupata vyote tunapotembea katika Bwana. Mungu wetu mkamilifu, Mungu wetu mkamilifu anatubeba na kutupandisha mahali pa juu, mahali ambapo yeye amepachagua. Hii ni sehemu ya kwanza tu ya somo letu. Ni sifa moja, kustahimili magumu. Shetani amekuonea kwa kiwango gani katika maisha yako? Amekuletea maumivu gani? Vile usivyovistahili. Je, umenyang'anywa kama Danieli? Daniel alitembea na Bwana, alisimama na Bwana, na mbele ya safari utaona licha ya magumu anayopitia, Danieli aliinuliwa. Danieli aliinuliwa, alipitia magumu, akapitia magumu, lakini baadaye Bwana alimuinua juu Danieli. Unapitia magumu gani jioni ya leo? Namuomba Mungu wa Danieli akawe Mungu wako pia, akakuinue. Usikate tamaa, usiache kuweka imani yako kwa Bwana. Unaye Mungu anayekupenda jioni ya leo. Katika maombi ya mwisho, maombi ya jumla, tutamweleza Bwana madhaifu tulio nayo, tutamweleza Bwana utoashi tulio nao, maeneo ambayo tumekuwa hatuko productive. Una tamaa gani njema katika maisha yako? Wakati Emmanuel Kweba anaimba tu wimbo mfupi, mweleze Bwana moyoni mwako tamaa ya moyo wako. Na baada ya kumaliza wimbo huo, tutakuja mbele kwa pamoja na kumweleza Bwana kwamba sawa, shetani ametupatia alama, shetani ametudhulumu, shetani ametuonea, lakini jioni ya leo kama ambavyo alisimama na Danieli, akasimame na kila mmoja wetu hapa. Wazazi tulioko hapa, Mungu atupe moyo wa wazazi wake Danieli, moyo wa kuwalea watoto wetu kwenye njia inayofaa. Hata kama hatutakuwepo, wakasimame imara. Hata kama watachukuliwa kwenda mbali nasi, wakasimame imara. Tukawe na familia bora, familia ambazo zinaongozwa na Bwana mwenyewe. Mwambie Bwana utoashi wako jioni ya leo. Bwana wa Danieli ni Bwana wako pia. Emmanuel, karibu. Atakapomaliza tutakuja kwa pamoja kuwa na ombi la mwisho na Mungu wetu atatenda. Najua sanduku la maombi limejaa aina mbalimbali za utoashi, limejaa aina mbalimbali za mambo ambayo mwovu ametunyang'anya. Yesu akaturejeshee jioni ya leo kwa mamlaka ya jina lake. Sikiliza wimbo wa Emmanuel, anapomaliza tutasimama pamoja kufanya maombi ya pekee, lakini mwambie Bwana unyonge wako, mwambie Bwana vyote ambavyo muovu amekudhulumu, na yeye akarejeshe sawa sawa na neno lake.
Damu ya Yesu inaweza kukusafisha sasa kutoka milele.
To the lowest valley, the blood that gives me strength from day to day, it will never lose its power. It soothes my doubts and calms my fears, and it dries all my tears. The blood that gives me strength from day to day, it will never lose its power. And it reaches to the highest mountains, and it flows to the lowest valley. The blood that gives me strength from day to day, it will
Damu ya Yesu inaweza kufika katika kila mahali, hata kama tuko chini bondeni, damu ya Yesu inaweza kutuinua. Je, kuna kina Danieli katika nyumba ya Bwana jioni ya leo? Je, kuna waliopungua katika maisha yao? Je, kuna mahali kuna mtu anataka Bwana amjaze jioni ya leo? Ikiwa kuna mtu aina hiyo, mbona usisimame ukatembea mbele kuja kwa miguu yako, ukimweleza Bwana hitaji la moyo wako jioni ya leo? Yeye ni baba yako na neema yake inafika katika kila bonde, itashuka mpaka chini mahali ulipo iweze kukuinua. Damu yake haijawahi pungua thamani. Kama kuna mtu ndani ya nyumba hii anayesema, Bwana mimi ni mpungufu, Bwana mimi ni mpungufu, nahitaji unijaze, njoo mbele pamoja tunapohitimisha kwa maombi ya kila mtu jioni ya leo. Asante sana Emmanuel, asante sana. Basi hatutachoka kuomba. Leo ni siku ya maombi, tutaomba tena na tena. Tuliomba kwa ajili ya wafanyabiashara pamoja na wafanyakazi. Sasa ni fursa ya kuomba kwa ajili ya kila mmoja, kila bonde ambalo unalo kwenye maisha yako. Bwana alisimama na Danieli. Labda shetani hajakupiga kiasi alichompiga Danieli, akubebe mawani mwake, akukumbatie katika pendo lake, hatimaye akupatie ushuhuda, akomeshe machozi yako. Ana uwezo, anasema tu tusemezane, na jioni ya leo tunasemezana pamoja naye. Pata nafasi, piga magoti, tumwendee Mungu wetu tena jioni ya leo tukihitimisha ibada hii. Mchungaji atakuwa hapa akituwakilisha kwa maombi ya pekee sana jioni ya leo. Piga magoti, twende kwa Bwana tukamweleze hitaji la moyo wetu. Bwana, Bwana, unisikie. Bwana, unapozuru wengine, Bwana usinipite.
Baba, katika jina la Yesu, jioni hii ya leo tena tunakushukuru kwa kuwa umeruhusu tuisikie sauti yako. Uhalisia wa maisha ya Daniel ni uhalisia wa wengi wetu. Tunajua nini maana ya kuumizwa, tunajua nini maana ya kulia, tunajua nini maana ya kuchoka, tunaelewa nini maana ya kukata tamaa.
Tumeyapitia haya, na tunakushukuru kwa rekodi za kisa cha Daniel, kwa sababu kisa hiki kinatukumbusha ya kwamba kama ulimshindia Daniel, na sisi pia utatufanya kuwa zaidi ya washindi. Kwa moyo uliovunjika, kwa mtu mwenye maumivu, kwa yeyote aliyekata tamaa, kwa asiye na tumaini jioni ya leo, ninaomba kile ulichokifanya ndani ya Daniel ukifanye ndani ya mtu huyo aliyefika kwenye ibada hii. Tunaomba utusaidie ustahimilivu na uvumilivu. Ziko nyakati wewe unayetupenda unaturuhusu tupitie magumu. Tusaidie kuiona nuru inayong'aa ng'ambo ya giza. Tupatie ujasiri utokao mbinguni kupita katika bonde la uvuli wa mauti. Tupatie nguvu katika miguu yetu kutembea katikati ya jangwa. Usituache wala usitupungukie. Siku zote tukumbushe ya kwamba siku zote uko pamoja nasi na hautatuacha mpaka ukamilifu wa dahari. Kama ambavyo hukumwacha Daniel Babeli peke yake, na sisi katika Babeli za maisha yetu tunaomba usituache. Ndani ya sanduku hili la maombi watu wameweka mahitaji ya mioyo yao. Wewe ambaye hausomi tu miandiko yetu bali unasoma vina vya mioyo yetu, fungua macho yako na usome barua ambazo mtoto wako amekuandikia. Fungua masikio yako na usikie sala zetu, na ukatende kwa utukufu katika Kristo Yesu. Ninaomba uachie sasa Mwenyezi Mungu mvua za masika zinyeshe juu ya watu wako. Wagonjwa wapatie uponyaji katika jina la Yesu. Wenye huzuni wapatie furaha na vicheko katika maisha yao. Waliokata tamaa watie nguvu mara nyingine tena. Ambao wamekosa matumaini wajaze matumaini ya kesho yao. Mwenyezi Mungu, labda yupo mmoja ambaye ndoa yake ina shida. Ninaomba leo usiku huu mtembelee nyumbani mwake na utatue changamoto zake. Kuna mzazi hapa mwenye mzigo mzito kwa ajili ya watoto wake, haoni matumaini kwa watoto wake. Ninaomba usiku huu wa leo ongea na mtoto huyo popote pale alipo, hata kama ni kwenye baa. Leo ninaomba mtembelee kijana yule. Mwenyezi Mungu, yupo mtu hapa ambaye anatamani kupakata mtoto wa uzao wa tumbo lake, lakini bado hajapokea mbaraka huo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaomba mwakani muda kama huu ukatende Bwana. Yupo binti anayetamani kupata mwenzi wa maisha, anaona ni kana kwamba muda umeanza kusogea. Hebu ruhusu yule kijana ambaye umemwandaa kwa ajili yake aweze kuwasiliana naye. Yupo kijana ambaye pia anatamani kupata mwenzi wa maisha, lakini hajui aende mwelekeo gani. Ninaomba Bwana ufungue macho ya kijana huyo naye apate kuona. Mwenyezi Mungu, wewe unajua mahitaji yetu. Hata tungesema tuyaseme yote, muda hauwezi kutosha. Lakini kwa kuwa unajua mahitaji kila mmoja wetu, kutana nasi katika sehemu ya uhitaji wetu. Lakini tunainukaje kwenye magoti pasipo kumwombea Adam Nyando ambaye amejitoa kikamilifu kabisa kukutumikia? Ninaomba Bwana umbariki, ninaomba umbariki, ninaomba umtendee makuu, mtendee miujiza, fungua mambo yake, fungua maisha yake. Ee Bwana, mruhusu akaishi kulitimiza kusudi ulilomuumba kwalo. Mwenyezi Mungu, ninamwombea afya njema Adam, ninamwombea maisha marefu, ninamwombea furaha na amani. Bwana, tenda kwa utukufu wa jina lako. Usimtendee yeye tu, tenda kwa familia yake pia. Wapo waimbaji ambao wamejitoa na wanakuja hapa kuhudumu, wengine hata sio washiriki wa kanisa hili, lakini kwa kuwa wameitikia wito wako wa kufanya kazi yako, Ee Kifanya chochote kikabarikiwe. Waimarishe katika huduma. Endelea kuwapatia moyo wa utayari, na mwisho wa yote utakurudishia utukufu kwa ajili ya maisha yao. Basi watu tuliofika kwenye ibada ya leo, Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Nuru ya uso wake iwaangazie na kuwafadhili. Mwenyezi Mungu awatendee yaliyo mema sasa na hata milele. Ni katika jina la Yesu tumeomba, amen.